Kiongozi ambaye amekuahidia atakujengea uwanja ndani ya miaka 4, haujaji, unajaji dabi kwamba hatuchezi na unavaa mpaka t-shirt. Unajua nawe kama kabisa low thinking capacity. Akili yako haiwazi mbali. Unafikiria tu kwa sababu rais kasema na mimi ngoja tunaandamana. Unajua walishaandamanaga mpaka TFF. Ushawahi kuona watu wa Simba wanafanya upumbavu? Eti waandamane kwa sababu ya mechi? Come on. Hatuwezi kuwa upumbavu kiasi hicho. Mimi mwenyewe binafsi yangu hata atoke nani aseme bwana tuandamane eti dabi hatucheze, siwezi kwenda. Mimi naipenda Simba, niangalie mpira mzuri. Na Simba watu wa mpira, sio watu wa kugomea mechi. Sio, umenielewa? Sasa yule rais kama wao hawajui, yuko na magutu magutu alafu ni chawa. Anafanya hivi, of course chawa. Wewe ulionaga wapi duniani chama cha mpira kipo ila rais wa nchi ndo akaamuru mechi ichezwe?
Kivipi tena?
Nikumbushe nchi ya mwisho kwa kusikia hivyo. Na wapo marais wakubwa katika nchi, tunazungumzia England, wako na malkia wa dunia. Unajua nikimzungumzia Malkia Elizabeth ni malkia wa dunia nzima. Hata huyu King Arthur ambaye sasa hivi ndo anaongoza ni wa dunia nzima, si umenielewa? Anaweza akaja hapa akaamua analoamua na mkafanya mkaobey, si umenielewa? Sasa yeye anashindwa kuingiliaga mipaka ya mpira kwao pale FA. Kwa nini anawachia FA wamalize? Kwa maana serikali haijihusishi na football. Sasa wewe rais leo ukaite watu Ikulu, si umenielewa? Narudia tena, ukaite watu Ikulu eti ukawaambie watu wacheze mpira. Huoni kama hiyo umeitia serikali kwenye football? Which is nonsense. Mimi mwenyewe sipendi.
Labda kwa sababu ya kuona labda yameshindikana, waziri kawaita.
Kwa nini yashindikane ikiwa kuna chama cha mpira? Kikubwa ni kwamba listen, listen, listen.
Yanga si ndio walikuwa wanashutumu huyo, wanadai ndio adui yao.
Huwezi kuhukumu hivyo. Angalia ligi yetu ilipofikia kutokea ilipotokea. Unajua zipo nchi nyingi hapa zinacheza mpira hapa East Africa, lakini ligi yetu imekuwa nzuri. Hivyo unafikiri uongozi gani? Walishapita marais kibao huko nyuma.
Na waliofanya kwa zuri ni Simba wenyewe.
Na sio Simba tu. Ukiachana na Simba, Simba bila TFF haiwezi kuwa Simba. Sio, umeelewa? TFF wana mkono wao. Ukiangalia timu za mpira za wanawake zinaenda vizuri, zinaonyesha kabisa tuna wachezaji kibao wako kwa Young Sports, sio wako Fenerbahce, sijui wako huko Al Nassr. Yote kwa sababu ya utawala huu wa TFF ambao wao wanajifanya wao wanachagua huyu asicheze, huyu asiwepo, huyu atoke, huyu no. Ule ni ujinga. Na unaposema eti mpaka sisi rais wa nchi atuambie ndio tunacheza, huo ni uchawa. Yupo mtu pale ambaye yeye anataka benefit kwa manufaa yake binafsi ukiachana mpira. Si umeelewa? Kwamba anajua mimi nikishatoka hapa nitakuwa kiongozi fulani na nitawekwa sehemu fulani. Unajua hiyo ni kweli. Na mimi kwa akili yangu ndogo naona kabisa sitakuamini eti rais ndio atupangie sisi wakati kuna chama cha mpira. Kwani kama ungecheza mpira and then ukaenda ukastaki kile chama, kuna tatizo liko wapi? Lakini kitendo cha kugomea chama na kuamuru huyu simtaki ajiuzuru, huyu ajiuzuru, hiyo ni siasa. Nyuma yako wewe kuna watu ambao wanakupa power. Si umeelewa? Ina maana sisi ligi yetu inaongozwa kisiasa. Japokuwa tuna chama cha mpira, hakina nguvu, hakina power. Kwa nini ugalishe? Umeshasema tena mechi inakuwa tarehe fulani, and then unasema tena tarehe 25. Dabi moja na mechi tarehe 4. Mimi sijawahi kuona duniani tangu nazaliwa.
Ndio imetokea Tanzania hii.
Ndio maana nimerudia pale pale. Hii ligi yetu ni ya siasa. Hakuna mpira. Japokuwa sisi watu wa Simba ni watu wa mpira, ila tunaongoza na watu ambao sio wa mpira.